Frank Galimoshi mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kata ya Chala wilayani Nkasi mkoani Rukwa, amefariki dunia usiku wa kuamkia Septemba 3 mwaka huu baada ya jitihada za kujiua alipobaini kuwa amemuua mpenzi wake Mwalimu Tabita mwenye umri wa miaka 29 kwa wivu wa kimapenzi kushindikana. Galimoshi siku za hivi karibuni alifanya unyama mkubwa wa kumuua mpenzi wake kwa kumkata kona sehemu kadhaa za mwili wake kwa madai ya wivu wa kimapenzi, ambapo naye alijaribu kujiua lakini wananchi walijitokeza na kumzuia. Ilielezwa kuwa chanzo cha mauaji hayo ni kwamba wawili hao walikuwa hawaaminiani katika mapenzi yao, ambapo wiki iliyopita wakiwa pamoja na mwanamke huyo ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Chalantai, simu yake iliingia meseji ya muamala wa mshahara. Meseji hiyo ilimpa shaka Galimoshi kwa kuhisi ni hawara yake, ndipo ugomvi ulipoanza uliosababisha kifo cha mwalimu huyo na yeye kujidhuru kabla ya wananchi kujitokeza na kumpeleka hospitalini akiwa chini ya ulinzi. Wawili hao walidaiwa kutoaminiana katika maisha yao ya ndoa baada ya mume kumtuhumu mke kuwa anachepuka na wanaume wengine, hali iliyosababisha achukue uamuzi maalum wa kumuua kwa kumchoma kisu. Akiwa katika hospitali hiyo usiku wa kuamkia Septemba 3 mwaka huu, Galimoshi alifariki dunia na tayari mwili wake ulikabidhiwa kwa familia kwa ajili ya maziko. Samuel Kisingo, mkazi wa Chala, alisema mauaji yaliyofanya kijana huyo ni ya kikatili, hasa ukizingatia kuwa mwalimu huyo hakuwa mke wake ijapokuwa alikuwa na watoto. Kamanda polisi mkoani Rukwa, Justin Masejo, alithibitisha kutokea kwa vifo hivyo, kimoja cha mwalimu kuuawa kwa sababu ya kuingia meseji kwenye simu yake na Galimoshi kufariki dunia kutokana na kujeruhiwa. Kamanda Masejo alidai kuwa baada ya Galimoshi kubaini kuwa amemuua mwalimu, naye alianza kujijeruhi kwa lengo la kujiua, kitu ambacho hakikufanikiwa, na alikamatwa na kupelekwa hospitali kwa matibabu, lakini Septemba 3 alifariki dunia. Jeshi la polisi limelaani tukio hilo na kuwaasa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, na endapo kama kuna tatizo ni bora kufuata sheria kuliko kufanya mauaji kama alivyofanya kijana huyo. Mtazamaji wa Medani TV, kwa habari zilizosheheni uhakika wa mambo, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ile ya Facebook, Instagram na Twitter.